Mungu ni mwema kila wakati. Biblia imezungumzia sana hekima na imezungumzia hekima kwa undani mno. Nataka niwaambie, mwambie Mungu akupatie hekima kabla hajakupatia pesa. Vijana wengi tunaishia katikati kwa sababu tunashindwa kuwa na hekima. Katika njia ile Mungu anatuinua, na unakuta Mungu anakuinua kidogo. Umeshaanza kupop champagne, umeshaanza kufuja hela. Yani wewe kwa wiki unatumia 700,000 milioni. Kwa Mungu anaona sasa huyu mtu hii pesa itamfanya atakuwa chizi, ngoja nimnyang'anye kwanza apate akili. Kwa hiyo wewe unajiuliza sana, Mungu wakati anataka anafunga njia, kwa nini ameifunga njia? Ni makosa yako kutokuwa na hekima. Kuna watu mmepata kidogo mnaanza kunyanyasa watu. Mtu umepata hela unaanza kuona hata mtu mzima unamdharau. Mungu lazima akunyang'anya. Hautafika pale unapotaka, hautafika engo za wakubwa, hautafika engo za wenyewe akina Bakhresa, huwezi kufika. Nataka tujifunze sana kukaa na hekima. Kuwa nayo ni kitu muhimu sana hata katika maendeleo yako. Sasa leo nataka niwaambie kwa nini Mungu anapenda sana kuzungumzia mithali, anapenda sana kuzungumzia hekima. Lakini hili neno la leo limetoka katika Mithali 10, Mithali ya 9:10, anakuambia kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Yaani ukishamjua tu Mungu anakupa hekima, akishakupa hekima anakupa maarifa. Watu wengine mnapata pesa mnakuwa na kiburi, mnadharau wengine, wengine mpaka mnadharau vyakula, lakini unasahau ulipotoka. Unasahau ulipotoka kwa sababu Mungu huwaga anakuangalia na akiona kwamba unakosea sehemu anakunyang'anya. Kwa kama wewe ni mtu ambaye uko na mali, una vitu, nataka tu nikwambie, mwambie Mungu afungue njia. Afungue njia, sio njia ya wewe kufanikiwa. Afungue mlango wa hekima. Huwezi kutoboa bila mlango wa hekima. Usipokuwa na hekima utakuwa na kiburi, usipokuwa na hekima utakuwa na dharau, usipokuwa na hekima utakuwa na hasira ya karibu, usipokuwa na hekima utakuwa, mwambie Mungu akupe hekima. Kuna vitu vingine waga tunaomba lakini vingine tunasahau kuviomba kwa sababu we just tolerate them. But actually ndio vinavyoshikilia mali zetu na assets zetu. Hekima. Mwambie Mungu akupe hekima. Hekima itakufanya wewe utakuwa unasamehe watu, utakuwa una ignore vitu. Mimi kila kukicha asubuhi namwambia Mungu, naomba nipunguzie kiburi, nipe hekima. Usiwe unamdanganya Mungu wakati Mungu anajua una shida wewe. Kuna watu kabisa mnajua mna shida. Mnajua kabisa mna shida, lakini you refuse to accept that. Unajua kabisa una kiburi, unajua wewe ni mzinzi. Unaona aibu kumwambia Mungu kwamba Mungu nisamehe, mimi ni mzinzi, naomba unisaidie nitoke humu. Mimi nimelia sana na ulevi. Nimelia sana na ulevi jamani, bora nikikuwa mlevi afu chaguliwa, ni mlevi mbwa tu. Namwambia Mungu, it's enough. I cannot control myself. Help me. Stand with me. It's not an easy journey. For I'm here, I'm telling you that it is sio rahisi. But one thing I want you guys to know is, as you believe in God fully, anafanyaga miracle zake in a very weird way. So mwambie Mungu akupe hekima ntusa. Utanyang'anywa hivyo vitu ulivyokuwa navyo. Kiburi kimeshapanda kichwa. Kiburi kinakula, minyoo ya kiburi inakula kichwa kupitia pesa.